Ya siku ya nne, huku chama cha kitaifa cha wauguzi na wakunga Kenya KNUNM kikinuia na kikanusha vikali taarifa zinazosambaa kwamba mgomo huo umesitishwa. Chama hicho kimesisitiza kuwa hakuna muuguzi anayepaswa kurejea kazini bila tangazo rasmi kutoka kwa katibu mkuu, huku kikishutumu vikali serikali kwa kushindwa kutekeleza makubaliano yaliyosubiriwa kwa miaka na kuwalazimisha wauguzi kuendelea na mgomo. Susan Locho ana ukito wa taarifa hii.
Huduma za afya zinaendelea kukumbwa na changamoto huku mgomo wa wauguzi ukiingia katika hatua nyingine baada ya chama cha KNUN kutangaza kuwa mgomo huo bado unaendelea katika kaunti zote 47 nchini.
Wanatuona kama hata hatufai, wanatuona kama hata sisi sio Wakenya. Lakini inasikitisha zaidi tukiona kuwa wanashughulikia wengine, wanatubagua wakisema idadi yetu iko juu. Iko juu vipi kama kweli mnatuhitaji kutuajiri tuweze kufanya kazi? Ikifika saa ya kutulipa inakuwa kuna shida za pesa.
Katika taarifa yao, wauguzi wamesisitiza kuwa wataendelea kususia kazi hadi serikali itakaposhughulikia kikamilifu madai yao, huku wakiwapongeza wanachama kwa kuendelea kuonesha mshikamano.
While we encourage any county which has the capacity to implement our CBA to do promotion for those who have been toiling under very serious and risky circumstances in our facilities. If they can do all that promotions, appreciate the nurses who have been serving, give them proper job placements.
KNUN pia imekanusha taarifa za kusitishwa kwa mgomo, ikisema ni katibu mkuu peke yake mwenye mamlaka ya kutoa tangazo hilo.
Common mwananchi whom we have been sympathizing with, who has been getting us back when our issues are not fully implemented. We are telling them we sympathize with them, but this time we are not going back until the governors, until SRC behave, approve our CBA so that we take it to court for registration and implementation.
Huku mazungumzo yakiendelea, KNUN imesisitiza kuwa wanachama wake wataendelea na mgomo hadi watakapopokea maelezo rasmi. Susan Locho, TV47, Nairobi.